Yaani ndo timu bora barani Afrika inapata ushindi ndani ya Tunisia. Hakuna mtu ambaye alitegemea. Kila mtu alijua game itakuwa tough, game itakuwa ngumu. Simba anaweza akahujumiwa, mambo akawa mengi, lakini mnyama alikuwa kajipanga nje ndani. Nashukuru vijana wangu, benchi la ufundi na kwa ujumla mpaka uongozi wangu. Vijana jasho na damu wamejitoa. Point 9 tuko juu.
Mko kileleni bwana.
Na maana baadaye ndio kuna game nyingine saa 5.
Hapo na sisi Constantine.
Sasa hivi sasa hatujiangalii. Tunaanza tu Bravo.
Mpo kileleni bwana.
Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, hii ndio Simba. Kupata point 3 ugenini si jambo dogo. Watanzania, wananchi wote, mimi na imani wamefurahi katika nafsi zao kuona kwa mnyama kaunguruma. Goli zuri, goli safi, halina utata, halina offside, halina ubishi wote, halina nini. Na sio hilo tu. Kibu alipiga mmoja, uliona yule jamaa kashika kwenye boksi, refa naye akafanya nini? Akapeta. Lakini sasa hivi ndio nasema kwa hivi maarifa zetu Tanzania na nje ya Tanzania mambo ni yale yale.
Mmenyimwa penalty bwana.
Hawabadiliki, hawaangalii, sidhani, sijui yaani sijui ni mapenzi, basi ni mahaba, lakini leo zilikuwa goli mbili, goli mbili.
Mbili.
Goli mbili ile Kibu VIP mpaka kainawa, refa akapeta. Lakini sasa hivi yote point 3, point 3 tayari tuko juu pale kileleni. Tunaongoza kundi. Mimi na imani sasa hii game ya usiku tuangalie itakuwaje, lakini mimi na hivi mechi inakuja ni Angola na Bravo, huko ndio shule inaenda kumalizia.
Pengine kutokuwa na mashabiki katika mechi ya leo kumepelekea ushindi wa Simba.
Wawe mashabiki wasiwe mashabiki, timu ya Afrika inaongoza CAF wenyewe wanaijua kwa kuwa na mashabiki wengi uwanjani ni Simba. Kwa hiyo Simba hawatishiki, muingie msiingie, yaani sisi yote kwa sisi ni sawa.
Kuwa na hofu huyu.
Hakuna hofu, wewe unaona kwa hapo kwa Mkapa unaonaga hakuna hofu, wewe usihofie hivyo vitu shehe. Yaani hata kama wao wenyewe wangeingia wenyewe mashabiki wao leo walikuwa wanakufa. Sasa vijana wangu wao walikuwa wamejiandaa na wamejitoa. Wewe game umeiona wazi.
Ndio.
Umeiona wale leo, mimi game juzi nilivyoangalia na leo kidogo kuna tofauti.
Ndio.
Nimeona wameweka wachezaji wengi wageni na vijana wadogo wadogo wenye kasi. Walianza kwa kasi kubwa, nikajua leo shughuli fanya nini?
Mechi.
Shughuli hivyo. Kuna kipindi wakumbuka hawataki kuzuia, wanao wanafai wanataka wapate matokeo, lakini Simba tuliwajua, nasema hivi wana vijana vidogo kina Kagoma kina nani. Mimi na imani leo nafsi yangu moyo wangu umefurahi na nitalala kwa amani, sababu ile game nilikuwa naangalia juu pale, nimekaa juu pale kwa pressure kubwa, lakini nimekaa muda mwingi nimebana na nilizi hofu nyingi, kwa hiyo lazima tano zile kwa baba lazima kuja na vijana kwa lakini mimi nataka kufuata kipango kama la kapambana na kajitahidi yupo kwenye lango lake pale, ni kipa mzuri, kipa bora.
Hofu. Vipi ile dakika zinaongezwa 5 zile.
Hata beki zangu akina Shemaloni wote osha utukufu tumeona, akina Shabalala, akina Kapombe, timu nzima kila mmoja kwenye nafasi yake kajitoa. Hii ndio Simba, this is Simba. Kwa hiyo tunakwenda hatua ya robo finali kwa kishindo, na Simba kafuzu kwenda hatua ya juzi. Nimsikia ndugu yangu mwenye anaongea Kisugu anasema tunakwenda kufuzu Tunisia hatua ya robo finali. Ni kweli maneno ya Kisugu leo yafanya nini?
Yametimia.
Yametimia. Hii ndio Simba. Sasa tunaendelea katika hatua inayofuata.
Bwana, shughuli ya Yusuf Kagoma vipi bwana?
Unaona balaa lake mtoto. Umeona balaa lake. Sio pale, sio leo tu.
Thamani ya Mtanzania yule bwana.
Yule kila ndio maana mtoto kila siku wanamlilia. Sio leo unaona leo tu pale. Yule kila siku akipa dimba lake pale, mambo yake tunayaona. Kijana mdogo bado mdogo, uwanjani anapambana, ana mwili kama kwako wewe Ngwale, lakini ana uwezo mkubwa sana uwanjani. Ukimwekea nyama anazitoa, ukimwekea hivi anazitoa, yuko yani yuko vizuri. Kwa hiyo ndio maana sasa hivi Simba pale hawajakosea. Ile ule ugomvi wa huku na huku kumtaka yule dogo, kweli wa jamaa walikuwa wa zamani yule dogo kumchukua, sababu ana uwezo mkubwa sana Kagoma.
Uwezo mkubwa sana yule dogo yule.
Kila game anafanya vitu vizito. Tumeona hapa nyumbani, tumeona leo anajitoa njani, anajituma njani, anaonyesha nini ambacho anacho. Mimi naamini atafika mbali sana yule bwana mdogo, sababu ana umri mdogo bado. Tunamuona bado kijana mmoja mdogo sana. Kwa hiyo mimi nasema hivi, nimefurahi
Thamani yake inaweza kafika ngapi sasa hivi? Ile milioni 30 vipi?
kubwa sana. Sasa hivi huwezi kumchukua hiyo. Kwa bei hiyo tena, ishapanda zaidi ya hiyo.
Wakiwaletea bwana ile 30 amtoi ile.
Zaidi ya hiyo hatutoi hata shilingi, yule atabaki pale. Sisi tunamtengeneza kwa ajili ya kuwe zaidi ili aende mbele zaidi, sio tena arudi nyuma. Hamna kwenda Yanga wala Azam wala nani. Yusi akitoka pale tunamtengeneza aende mbele ili naye ajikuze, aende Manchester, Liverpool, wapi huko mbele ya safari. Bado mdogo, mtoto mdogo lazima acheze.
Sio Jangwani bwana.
Hamna timu pale. Yule bado kijana mdogo anataka maisha, anataka hela, anataka naye pia awe bora katika ndani na nje ya Tanzania. Kwa hiyo huwezi kuniambia aje tena Yanga au tena Azam au wapi. Kwa hiyo mimi kwangu mimi nasema Tumefurahi kwa Tanzania. Hii ndio Simba ambayo watu walikuwa wanaisubiria leo kuona nini ambacho kinachotokea. Jana wenzetu wamepata magalasa wale wamewatumbua hapa nyumbani, lakini wale washapotea sasa hivi.
Mabingwa mara tano wale bwana.
Sasa hivi timu itaishingia kwenye masuala ya siasa. Ile timu hata Bato na timu yake ya Mweza anaifunga ile TP Mazembe.
Ile TP Mazembe. Bato huyu bato huyu.
Bato na timu yake iko Mweza pale, namfahamu ndugu yangu niko naye Mweza kule.
Ah.
Ana timu yake pale na pale anafanya pia anaifunga ile timu. Kwa hiyo mimi nakwambia hivi, sina shaka na sina pressure, sina lolote la kukwambia. Mimi na furaha yangu tumefurahi kupata point 3 ugenini na kukaa juu kileleni leo.
Kocha Fadlu bwana vipi anaweza yule jamaa?
Kocha bora kama kafu wakitoa zile lineup za baadaye baada ya mashindano wasipompa yule basi tutakuwa wamemuonea. Sababu mtu ambaye ana mbinu ugenini kwenye hali ya Mwarabu unapata ushindi.
Mwamba anajua sana yule.
Wewe sio jambo dogo wewe, sio jambo dogo shehe.
Walisema afiki Krismasi bwana na kaingia mwaka mpya.
Atafika Krismasi, mwaka mpya, uchaguzi wa Mama Samia, hata wote atakuwepo. Yaani vyote unavyojua wewe hapa, yeye yupo na sisi tutakupo naye na sisi tunatamba naye. Yaani yule yani yupo Krismasi, mwaka mpya.
Yupo?
Unavyojua wewe uchaguzi wa Mama Samia unakuja kesho kutwa hapa, yani vivyo vyote. Yaani yule hawezi kuondoka Simba Sports wala nini.
Yupo na mnatamba naye.
Na tutatamba naye. Sababu ni kocha mzuri, ana mbinu, ana mipango na yuko versus na vijana wake uwanjani anawaambia kwa kuwaelekeza fanyeni hivi, fanyeni hivi, na vijana kwa wanafanya vizuri. Hata sababu yake ya leo alivyoingia Fernandi pale nimefurahi. Safi sana leo.
Alivyoingia Chamu bwana, naona watu mpiga kelele bwana.
Nani?
Chamu na kutoka Kibudi.
Wote waliingia wote wako vizuri. Basi baada pale goli akaamua kuweka ukuta ili goli fanya nini? Lisirudi. Nia na madhumuni ni kuzuia. Sababu jamaa kuna muda wanakuja kwa kasi.
Walikuwa wanakuja dakika za mwisho hizi, dakika za mwisho walikuwa wanakuja kweli.
Timu yao kidogo timu yao imechange. Leo ni mara kidogo vijana wadogo wadogo tofauti na nilivyoona hapa nyumbani, wengi walikuwa kama watu wazima, lakini na wewe wamepaka sio wale sio B sio vipi, lakini vijana wadogo wana uwezo, wana kasi. Tumeona kama timu ingekuwa haina kasi na uwezo kama kina Shabalala kina Kapombe leo wafanya kazi kubwa sana pembeni kule. Maana hamna vibonde.
Wanasema mmepiga vibonde bwana.
Ukiona mtu yote anashiriki klabu bingwa, anashiriki shirikisho, ina maana kule kwao kafuzu vizuri mpaka kuja pale. Uwezo tu unazindua mbinu na mbinu na mipango uwanjani. Kama timu yako ina mipango, haina mbinu nzuri, kutoka kibonde tu kila mtu anaingia na kufunga. Lakini ina maana umechukua ubingwa au weza umekuwa namba 2 kwenye ligi yenu. Wewe basi ni mzuri, sio mbaya. Sio leo. Uwezo kufika pale ukawa kulikuwa na uongozi eza wa kwanza au wa pili. Kwa hiyo hakuna mtu kibonde. Yule ni timu nzuri, tumeona wenyewe. Leo walikuwa uwanjani wanapambana wafanyeni matokeo, lakini Simba walikuwa wametulia, wamejipanga, wako tayari kwa ushindi. Benchi la ufundi, uongozi, Ahmed Ally hamasa zake, maneno yake, mimi napenda kuwashukuru sana na kakaangu Francis Magoli, yeye ndio mtu ambaye napenda sana kumshukuru. Akina wao na uwanjani wanatamba, akina Kagoma uwanjani wanatamba, akina Kamala wanatamba uwanjani. Huu ndio uzao wa Francis Magoli. Yeye kapewa
Crescentus Magoli, Crescentus.
mipango na rais wetu, yeye ndio wote kafanya nini, kawaleta pale. Kwa hiyo mimi naamini ni fly wana Simba wote kwa ujumla, na amani timu yetu inaleta kama itarudi hapa au itaenda moja kwa moja mpaka nili wapi kwa Angola, inshallah yote mipango wao yenyewe.
Angola.
Kwa hiyo tatu, tushukuru Mwenyezi Mungu.